Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya upendo uliotupenda watoto wako. Na sasa Bwana wa majeshi, ninakusihi uanze nasi na umalize nasi na utukufu uje kwako. Yule mwovu asipate nafasi wala kibali cha kuzuia matukufu yako. Baba, ukaniwezeshe kunena yale mambo ambayo Mungu umekusudia niyanene kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mpendwa unayenisikia na kuniona, nite Pastor Tito Damiano, niko mahali hapa Atoki, na leo tulikuwa na mkesha wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Hivi sasa nimetoka kwenye mkesha, lakini yako mambo ambayo yamenisukuma nikuletee, pamoja na mengi ambayo Mungu huwa anayatenda, lakini ya mkesha wa leo nimeona vema nikushirikishe ushuhuda, na jambo ambalo naenda kuzungumza na wewe ni kwa kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kumbe, mtu yeyote ambaye ana wokovu, ameokoka, anayo vita, lakini vita yenyewe alionayo si katika damu na nyama, sio vita ya mwilini, ni vita ya rohoni. Na kushindana kwetu hatushindani kwa jinsi ya mwilini. Nimeona watu wengi katika eneo la maombi wanafeli. Mfano, unaomba, unakuwa na maombi ya siku kadhaa, unamwomba Mungu, ghafla unapata taarifa mbaya, taarifa ambayo inakuhuzunisha, labda ni msiba. Mtu anaahirisha maombi, anakimbizana na msiba. Mwingine alikuwa na maombi labda kanisani, yeye na maombi, anainuka pepo au mtu anafanya vurugu fulani fulani hivi, watu wote wanaacha kuomba, wanamwelekea yeye, wanaacha kuomba, wanamgeukia yeye. Na pale ni silaha za shetani za kunyong'onyeza au kuua maombi. Unapoona umeanza maombi, jua kwamba silaha ya vita yako inauweza katika Mungu, ambayo ndio hiyo maombi, hata kuangusha ngome. Kwa kama utaona unaanza maombi ghafla, kama hayo maombi umepewa na Roho Mtakatifu, lakini yanainuka mambo ambayo ukiyatazama kwa jinsi ya kibinadamu yanakukatisha tamaa na kutia moyo, mpendwa, endelea na maombi hayo. Usisitishe maombi ambayo umeyaomba, ambao Mungu amekupa neema ya kuweka masaa au siku kadhaa au ni mfungo. Ghafla inainuka shida, mtoto anaumwa, si mke anaumwa, usije ukailisha maombi. Endelea na hayo maombi, watibu ukiwa unaendelea na hayo maombi. Nimeona maombi mengi yenye ushindi na nguvu, adui huwa anainuka kimwili kabisa ili kuweza kukuzuia na kuleta ajenda ambazo Mungu hakukupa ili kuweza kukata yale maombi. Na watu wengi wamejikuta hawana nguvu za maombi, wamejikuta maombi yao hayajibiwi kwa sababu yanapoinuka mambo ambayo hayaeleweki kibinadamu, wanashindwa kujua kwamba haya mambo yanakuja ili kuninyong'onyeza kimaombi. Matokeo yake wanaacha maombi. Sasa kuna ushuhuda ambao nataka nikupe kulingana na huu mstari wa vita yetu si juu ya damu na nyama. Tulikuwa na maombi hapa, mimi nimekuwa na maombi ya siku 21. Na siku ya 21 namaliza au nahitimisha. Mungu amenipa baadhi ya watu wachache sana ambao nimesimama nao leo katika maombi ya kuhitimisha. Ilikuwa ni mkesha. Sasa katika kuhitimisha maombi ya mkesha, imefika mida ya saa 7:30. Yule bwana alivyoingia amefanya vituko vikubwa sana. Vituko anavyofanya vilikuwa vinaishiria kabisa tuache maombi tumlukie. Sasa vijana niliokuwa nao wachache wakajaribu kutaka kumzuia asifanye vile ambavyo alikuwa anafanya. Nikawaambia endeleeni na maombi na wala msishughulike naye.
Tumeendelea na maombi mpaka saa 11. Saa 11 tumehitimisha maombi yetu tayari. Sasa tunaanza kuongea na huyu kijana, tunakuta kumbe ni mchawi. Tunamuhoji, anaongea mambo ya kichawi. Nguvu ya Mungu imemkamata, anasema alikuwa haelewi hata yuko wapi, amejikuta yuko humu ndani anavyosema. Ni kwa sababu nguvu za Mungu zimemkamata. Lakini tulikuwa tunaomba nini? Tulikuwa tunapiga milango ya kuzimu inayoliharibu kanisa, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza hili, falme na mamlaka zinazozuia baraka za kanisa, maendeleo ya kanisa, uchumi wa kanisa. Ndio tulikuwa tunaomba hayo, na tulikuwa tukihitimisha siku ya 21 ya maombi. Lakini Mungu ametupa neema ya kuona jambo ambalo nataka nikuoneshe japo kidogo. Angalia hapa mbele, ninaunganisha hiyo klipu ambayo nimemchukua kamera, ilikuwa ni usiku japo haonekani vizuri, lakini utasikiliza kidogo maneno aliyokuwa anayataja, utaona kumbe kuna nguvu ya Mungu katika maombi. Na kama tungejihusisha naye yule bwana angefanya vituko, mwisho tungeamua kumfukuza, na matokeo yake tusingepata kile ambacho kilikuwa kimemleta. Lakini kwa sababu tuliendelea na maombi yetu, alizidi kuungua, akawashwa, anajikuna miguu, anajikuna mikono, anafunga mikono, anafunga miguu, anahangaika kwa namna zote, anatafuta pa kutokea. Nikamwambia vijana tuendelee kuomba, asiwepo mtu wa kushangaa. Kila mmoja aendelee na maombi haya ambayo nimetangaza. Mwisho wa maombi saa 11, kuanzia ile saa 7:30 ameingia, anatukuta kwenye maombi. Maombi yanaendelea, anajikuna, anafanya vurugu, tumetulia. Vurugu alizofanya kwa jinsi ya kibinadamu lazima umtoe nje. Lakini tulivyokuwa tunaendelea na maombi, ndio hii vita yetu si juu ya damu na nyama. Sio swala la kupigana ngumi. Sio swala ya kuahirisha maombi kwa sababu kuna jambo limetokea. Sio swala la kuahirisha maombi kwa sababu kuna mtu anavuruga. Endelea na kile Mungu anachokuelekeza, kwa sababu uko ushindi baada ya hayo maombi. Na maombi mengi yenye vita ni yale yenye nguvu. Unapokuwa na maombi yenye nguvu, lazima shetani atajiinua kwa namna nyingi. Na hapo sasa nikamhoji, wewe bwana umetoka wapi? Ananiambia tulikuwa wengi, tumetokea Kigoma hadi hapa Dar es Salaam, lakini wenzangu wamenitanguliza mbele. Sasa nimekamatwa, nimejikuta niko katikati yenu. Ehe, imekuwaje? Umekuja kufanya kazi gani? Sasa nitakuwekea hapo mbele uweze kumsikia.
Fimbo ya chifu ipo nyumbani pale kwa Bibi Kiwia.
Kwa Bibi Kiwia.
Ambao ndio.
Wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Spencer Aaron Kiwia.
Umetokea wapi?
Nimetokea kwa Mama Kiwia.
Wapi?
Mtoni Kijiti.
Mtoni Kijiti.
Ndio.
Ambazo yani vitendea kazi ambavyo unavitumia wewe kufanya hizo kazi zako viko wapi?
Picha zangu za kazi ambazo nazitumia
Vitendea kazi vilivyokuleta hapa.
Vilivyoleta hapa. Vitendea kazi vya kwangu vilivyoleta hapa vingi sana, vingi sana. Inaitwa fimbo, inaitwa nguo za
Vile pale vile ulivyoviweka pale chini vinaitwa unataka kuwa mzima au unataka kufa?
pale vile ni kama Mimi nataka
Unataka kuwa mzima au unataka kufa?
Nataka niwe mzima nirudi kwa Bwana, kwa Bwana.
Umetumika na kazi za kichawi kwa muda gani?
Ni muda mwingi, lakini hakika katika kuangalia 2002.
Na Kigoma ulifikaje?
Kigoma nimefika 2004, kipindi kile cha operation kasi mpya ya Kikwete ya nani ya
Mlipelekwa kufanya nini?
Tulienda kusoma mafunzo ya nani ya ya waskari.
Wewe Wewe kwenye uaskari huo ulionao uko kitengo gani?
Mimi niko kitengo kile cha JKT Mgulani.
Nauliza jambo la pili. Uaskari huo uliokuingiza hapa uko kitengo gani?
AD Operation Kasi Mpya ya Kikwete, Kompania Sikoi. Sikoi.
Mmekuja wangapi?
Mimi hata nilipokuja sijielewi kwa sababu nashangaa nimefika hapa Tanzania. Lakini sikujua huyo mtu ni nani na siwezi kumtaja, nikimtaja ina maana nimemharibia tena mali, nimemharibia yeye.
Utamharibiaje wakati hapa kuna Yesu? We mtaje. Taje aliyekuwa amekuficha ili tumshughulikie kwa maombi.
Mama Kiwia.
Ndio alikuwa amekuficha.
Yeah.
Yuko wapi Mama Kiwia?
Mama Kiwia yuko hapo mbele hapo.
Anaitwaje?
Anaitwa Mama Kiwia.
Ana mume?
Mume wake amefariki siku nyingi, alikuwa Watoto wake wapo.
Ana watoto? Wataje.
Ambaye ni wa kwanza ni Hortensia Kiwia.
Ehe, wa pili?
Beliska Kiwia.
Watatu?
Besa Kiwia.
Wanne?
Gloria Kiwia.
Watano?
Sina Kiwia.
Ah.
Mimi nilikuwa nimefichwa, lakini nimekuja kushangaa nimeonekana kwenye nyumba ambayo ndio jumba la maana, ambao lina bonge la jumba, ambao hilo jumba watu wanataka kulifukuza. Wanataka kulifukuza kwa ile nyumba, lakini ukiangalia wanatumia sasa hivi zile hela wanatumia zile hela wanatumia wao wenyewe.
Umeona? Sasa nikuwekee vifaa vyenyewe alivyosema kwamba yeye ni vifaa ambavyo hilo jiwe ndio alikuwa analitumia kuonesha, alafu na hivyo vikorokoro vizibo hivyo alikuwa anatumia kuvivaa na kuvitusonta, na hilo jiwe anatumulika usoni. Vifaa vyenyewe ndio hivyo hapo, nafikiri unaviona. Unaona, tunapomuuliza habari ya vifaa unavyovitumia anaendelea kusema wenzangu wamekimbia na vifaa sijui na nini, lakini ana akili timamu. Na mwanzo kipindi tunaendelea kuomba alifanya kama amelewa, alivyoona tunaendelea kuomba akafanya kama ni chizi, hana akili timamu. Tulivyoendelea ndo akachukua hilo jiwe, kama umeliona hilo jiwe, hilo jiwe akawa anamulika kama kioo, anamulika kila mmoja usoni. Na hilo jiwe alikuwa amelitoa mfukoni mwake, manake aliingia nalo. Baada ya hapo, umeona hivyo vizibo viwili alikuwa anaviweka kwenye vidole, alafu anatumia kutusonta na vile vidole ameviweka vile vizibo, anavigeuza geuza hivi kwa namna ya ajabu ajabu. Hii jambo kubwa ambalo nimetaka ulijue ni kwamba iko nguvu katika maombi. Naamini umemsikia jinsi alivyokuwa anajieleza. Ametaja na mtu aliyekuwa amemfunga kwenye chumba, ametaja na mtu ambaye watu ambao walikuwa wanashirikiana naye, na huyo mama ambaye ni mama nani sijui amemfunga kwenye chumba, amemtaja. Umenafikiri umemsikia. Umesikia jinsi anavyoeleza mambo ambayo alikuwa akiyafanya. Umeona jinsi ambavyo tangu 2002 anafanya kazi kama hizo. Ni mateso mangapi ambayo wanadamu wanapata. Kwa hiyo nakutia moyo wewe ambaye unasimama na maombi. Maombi hayajawahi kufeli. Msisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kuomba. Wewe ambaye unaomba, omba kwa bidii. Tulikuwa tukihitimisha maombi ya siku 21. Kimetokea kitu cha ajabu ambacho wewe umekiona. Mungu akubariki wewe unayefanya maombi. Mungu akubariki wewe unayeomba. Na kinachoinuka chochote katikati ya maombi, kipime katika ulimwengu wa roho. Usifanye maamuzi ya kimwili pale yanapoinuka mambo yanayokukabili yanayotaka uache maombi. Endelea na maombi kama tulivyoendelea. Utauona mkono wa Mungu na matendo makuu ya Mungu yatadhihirika. Hata kama ni mfu atafufuliwa kwa uweza wa Mungu. Kwa hiyo haya ni maombi ambayo tulikuwa tukiyaomba, na hayo ndiyo matokeo ambayo unayaona.
Jinsi ambavyo tulikuwa tukifunga milango ya kuzimu inayopiga kanisa, amejikuta anaingia na kufanya vita pamoja na sisi, anataka kupigana. Tukaendelea na maombi, hatukumfanya chochote. Mwisho tunamuhoji, anatuambia ni ajenti wa shetani. Mungu akubariki, Mungu akupe neema. Unaona fire ilivyopigwa hapo, na tunaendelea kujua kwamba Mungu anatenda kazi katika ulimwengu wa roho na wa mwili pia. Mungu akubariki.